Bwana, mimi naitwa 777 saa 7 usiku watu 7 mtaa 7 nachekaga kwa klabu ujue.
Ah, babu magodoro ameoa ndo nini sasa?
Wameloweka.
Ah. Sasa nakwambia magodoro ameoa nini sasa?
Wakina Harmonize wanapita alipopita, yani hawana maajabu.
Anayekataa kwao siku zote ni mtumwa. Miaka nenda miaka rudi, mkataa kwao ni mtumwa.
Natokea tu kumuelewa Diamond kama Diamond.
Binadamu katika hali ya kawaida kuharibu ni jambo la kawaida. Yule hawezi kuwa timamu kila siku.
Alafu na miziki ile tofauti, maana anaweza akapiga mayeno mayeno.
Hata kama hata hamna kazi.
Harmonize, Diamond wa shamba tu.
Ah, mimi namuona kama vile sijui Mbugila, sijui namuonaje yani.
Anatafuta sifa kwa Magwantana. Hawezi.
Bwana, hiyo sasa unachukua nywele ya kichwani afu unaiweka mbele. Unaweza.
Kama Harmonize sio kufanya vile kutoka napotoka au si?
Kiona hata bishana kuhusu Mondi Mondi nini, naenda nasikilizia, nikiona leo namkanyagia sana na nunua ugomvi na kuja kwangu.
Umeona? Yeye atadili na wenzake wakopesha vyombo kule, au sio? Sisi wauza viatu tutashirikiana ili tufanyeje?
Mkubwa tu siku zote.
Makonde akitoa nyimbo leo hata kama imbe mama mamanu mamanu mama inatoboa.
Nopingi hawezi kukubali maendeleo yote ya Mondi.
Diamond siku zote atawapenda wakopesha vyombo, watampenda wakopesha vyombo. Akina Muha. Maona bwana akipika ugali kilo moja wakula watu wawili.
Ndani kuna balaa. Wewe ukijiruma, ukiimba peke yako unajiruma kwa
Tia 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 tia.
Sio muda wa kumjibu mtu ambaye hopeless. Siwezi kuongea na mtu ambaye standard 7.
Siache kusubscribe Planta Media.
Sisi kama Makonde tukisema tudondoshe show eneo ya hapa itakuwaje?
Bwana. Huko kote mbali alipiga hapo show zake mwangu. Umeona bwana, alipopiga hapo zake sisi wote hapa tulifunga hapo. Wote tulienda kumwangalia Makonde mwenzetu. Umeona? Ilikuwa show kabambe hapo. Yaani walisema sijui tulikuja na Yutom, hatukuja na Yutom, tulitumiana SMS tu. Bwana Makonde anapiga show hapo. Umeona bwana? Tulijaa hapo. Na uno ilitembea, haikutembea uno. Viewers tunaongeza sisi wenyewe wa Makonde bwana, tuko 30. Tukiunda bando la shilingi 30,000 tutoboi, tunatoboa. Tunatafuta viewers sisi wenyewe. Makonde akitoa nyimbo leo hata kama imbe mama mamanu mamanu mama inatoboa. Nikwambieni. Yaani inatoboa vile vile kwa sababu viewers tunajiunga wenyewe na tunaambiana. Hatuwezi kumfagilia mtu wa Kigoma. Umeona? Yeye kaamua vita na sisi tunafanyaje? Tuna makruti yote tunaweka sawa.
Wadau wanasema ananua viewers Harmonize.
Hawezi kununua viewers bwana, ananunua vipi? Nani anampa hela hapa?
Viewers wake wanapanda haraka haraka.
Wanapanda haraka haraka, si ndo kama hivi tunaitana 30, umeona 40, tunakaa sehemu moja kama hapa bwana Harmonize katoa nyimbo mpya, tunaenda. Kuna mwamba wetu hapa anaingiza 200 200 tu hapo kati hapo. Bwana kuna nyimbo mpya 200. Kila abiria akishuka 200. Anampa 200 anamtilia katika memory card yake anaondoka. 200. Wewe unasemaje hapo ndugu yangu mwandishi?
Kwa unaachana unasema Harmonize na viewers unawapa ukweli kwamba hanunui.
Hanunui. Yaani sisi wenyewe hapa tulipo hapa. Yaani nikitizama tu katika simu yangu kubwa bwana chaji imeisha. Umeona nimepeka hapo kibandani. Nikitizama bwana kuna nyimbo mpya imetoka. Mimi nawaambia wenzangu wako 30, tuko pale, tuko 30. Umeona bwana? Wale 30 wana 30 wenzao, wale 30 wenzao na 30 wenzao, 30 wenzao na 30 wenzao. Niambie mpaka kuna kucha wangapi?
Nimekubali, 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 nimekubali.
Tunatoboa kisteli hiyo. Ushanielewa? Ehe. Kwa hawezi kununua viewers miaka nenda miaka rudi. Alafu ule babu ule yule chawa ule mmoja pale ujue ule. Yule chawa ule mimi nilikuwa namsikiliza yule babu chawa ule.
Chawa nani?
Yule chawa Mbosso ule tunamjua ule. Akipita hapa tunamuuziaga nguo ya 2000 tunamuuziaga 10,000. Kwa sababu yule chawa. Umeona bwana, ndugu zetu fresh, umeona? Kwa kubwa mama Diamond kagawa ukabila bila kujitambua. Mimi siwezi nikamfagilia mua. Unaelewa?
Sio mtu wa mua yule. Mtu wa Morogoro yule.
Diamond. Ah, hiyo sasa najua yeye, lakini sisi tunavyojua mua. Huyu rais huyu Mama Samia. Tena ngoja nisimame. Mama Samia. Mama Samia alisema kabisa Nasibu Abduli. Abduli ni nani?
Mzee Abdul.
Nasibu ni nani?
Diamond.
Diamond. Sasa tunasemaje hapo ndugu yangu? Eh?
Huyo rais kathibitisha. Nani anayeweza kusema amri na ikapitishwa?
Rais.
Rais asituletee mambo yake ajabu ajabu hapa. Asituletee mambo yake ajabu ajabu. Rais kathibitisha na sisi tunajua yule baba yake. Hayo maviewers anataka kununua, sisi tushamfikiria kitambo hapo, tushamuona kama huyu mshamba. Umeona bwana? Yeye aendelee tu kununua viewers kistelizo, aendelee tu kupiga piga mapicha magari yake, viewers aendelee. Ila sisi wenyewe akitoa goma tu sisi tuko huku. Umeona? Skendo katoa, sisi tuko huku tunamwangalia. Skendo hii mbaya tu tunakausha. Ushanaelewa? Skendo hii mzuri kama kawaida wanangu, iko hivi.
Unahisi labda kuna uchawi umehusika labda kwa Diamond?
Hamna uchawi. Mziki hauna uchawi. Mziki hela tu. Umeona? Ukishakuwa na hela siku zote unaweza ukasema wewe Mungu na ukatafuta wafuasi wako na ukawa Mungu kweli na watu wakakuabudu. Hela ndio kila kitu.
Umezungumzia kwa meneja yake ndo sababu. Yaani unahisi labda meneja akahusisha kwenye kumloga Diamond labda na mengi ndio maana ametokea paka meneja anakuwa na sauti kuliko Diamond.
Siku zote narudi nyuma. Mara ya kwanza nimekwambiaje, wewe baba yako akikwambia hivi, kuanzia leo hii huyu kijana sitaki nimuone ndani kwangu, utamng'ang'ania?
Hapana.
Hauwezi kumng'ang'ania. Sasa yeye si muamuzi. Umeona? Kutokana yeye muamuzi ataendelea kumsikiliza Diamond, ataendelea kumsikiliza ule muamuzi wake. Umeona bwana, ambaye ni bosi wake. Lakini huyo bosi wake mbona mara ya kwanza tukumuona, baada ya mafanikio ndo kaonekana? Akina alikuwa anahangaika akina Babu Tale pamoja na nani? Na Mkubwa Fella. Yeye alikuwa wapi? Na kipindi hicho Konde Boy alikuwepo anahangaika naye. Umeona? Sasa hivi kapata mafanikio, huyu Salamu ndo anakuja kama sasa hivi ndo kaa yeye mbele, wala kina Babu Tale wamekuwa wapi? Nyuma. Wapi na wapi bwana?
Salama alisema Konde Boy alianza kujihusisha na mambo ya bangi bangi.
Bangi bangi.
Ndio masuala yaleta ugomvi.
Sikiliza nikwambia, katika usanii bwana, sio katika usanii, katika maisha kila mtu ana starehe yake. Wewe angalia kazi anafanya vizuri, hatukani mtu akudharau. Umeona bwana? Yeye kama akudharau, yeye bangi yake yeye inakuhusu nini? Eh? Akudharau wala hajawahi kukushikia kisu wala hajakushikia panga, bangi yake wewe inakuuma nini? Kavuta starehe yake. Eh? Akienda nchi za watu huko anafanya vitu vizuri mpaka anashangiliwa, anajaza maukumbi huko. Anarudi anakuletea mzigo huu hapa. Akaunti inasoma. Wewe bangi yake inakuhusu nini?
Kuna wanamuziki wamepotea kisa bangi.
Kisa bangi. Msanii gani ndugu mwandishi nikuuliza aliyepotea kisa bangi? Niambie.
20% unaonaje?
20% hajapotea kisa bangi. Yule bwana yule hana nidhamu. Na yule pale yule unaniona mimi jinsi nilivyo? Eh? Mimi handsome boy ujue. Mimi na 20% mimi ni handsome boy. Kwa sababu yule hana nidhamu. Umeona mziki wake yani ulikuja buba afu ukaondoka buba. Umeona? Kwa hiyo pale maendeleo anakopo hata hana msimamizi wa aina yoyote pale alipo, kwa sababu akili yake bado hajafanya wenyewe wanasema nini? Sijasoma. Experience.
Accuracy.
Angekuwa na akili wala asingemtokea yale.